Naitwa Dr. Richard Thomas Mliwa, ni daktari bingwa wa upasuaji ambaye nimebobea katika upasuaji wa magonjwa ya matumbo pamoja na ini wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kampasi ya Mloganzila. Leo nimependa kuchukua fursa hii kuwasilisha aina mpya kabisa ya operation ambayo hatukuwahi kuifanya katika hospitali yetu siku za nyuma, lakini siku ya leo tumefanikiwa kufanya kwa mara ya kwanza kwa matokeo makubwa zaidi katika hospitali yetu toka ilipoanzishwa. Na namna hii ya operation kwa nchi yetu hii ya Tanzania, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa sasa bado inakuwa ni hospitali pekee ambayo ina uwezo wa kufanya operation namna hii. Operation hii ni nini? Operation hii ni operation ya upasuaji wa kutoa uvimbe kwenye utumbo mpana kwa kutumia matundu. Ni operation ambazo zimekuwa zikifanyika kwa miaka mingi, kwa maana operation za kuondoa uvimbe katika utumbo mpana, lakini mara zote zimehusishwa ufunguaji wa tumbo. Lazima kufanya operation ya kufungua tumbo lote na hivyo kuweza kuona utumbo na uvimbe mahali ulipo, kuondoa sehemu ya utumbo pamoja na huo uvimbe. Lakini sasa kwa sasa tumeweza kufanya operation hii kwa namna ile ile ya kuondoa sehemu ya utumbo pamoja na uvimbe wake kwa kutumia matundu madogo. Ni nini faida ya kutumia matundu madogo ukilinganisha na kufanya operation kwa kufungua tumbo lote? Moja ni namna ya maumivu ambayo mgonjwa atapata mara baada ya operation. Ikumbukwe operation ya kupasua tumbo lote ulikuwa unaweza kutengeneza mkato, unakata sehemu ya zaidi ya sentimita 20 mpaka 30 ya tumbo, unaanzia juu kabisa ya kitovu mpaka chini kabisa tumbo linapoishia, ili uweze kupata sehemu ya utumbo yenye shida na kuweza kuitoa. Lakini operation hii inatumia matundu madogo kabisa yenye ukubwa wa yasiyozidi sentimita 1 na 0.5 sentimita 4, ni madogo kabisa. Kupitia hayo matundu madogo tunaweza kufanya hii operation na kuondoa huo uvimbe. Lakini zaidi ya hapo ni nini kingine faida ya hizi operation ndogo? Wagonjwa wetu baada ya hizi operation wanakaa wodini muda mfupi sana, kwa sababu ikumbukwe kipindi mgonjwa akiwa kwenye maumivu makali baada ya kukatwa tumbo lote, hata namna yake ya upumuaji, na baadhi ya wagonjwa wao wanahitaji mpaka kukaa kwenye ICU baada ya operation kutokana na ukubwa wa hiyo operation. Lakini ukitumia hii matundu madogo, mgonjwa atakaa muda mfupi sana hospitalini na hatimaye atapona na kuweza kurudi nyumbani. Unapoenda kumfanyia mgonjwa kwa kutumia haya matundu madogo, unapunguza sana uwezekano wa kupata hiyo maambukizo ya bakteria, kwa maana ya surgical site infection kwenye sehemu ile ya mkato, kwa maana ya kwenye ngozi. Lakini sio hilo tu, hata ndani yenyewe ya tumbo, sehemu tuliyofanyia operation, ukifanya operation kwa kutumia mikono yako kwa kushikashika tumbo likiwa wazi, uwezekano wa mgonjwa kupata hizo surgical site infection, kupata maambukizo kwenye eneo lako la operation pale ambapo ulikata utumbo, bado uwezekano unakuwa ni mkubwa, sababu tumbo linakuwa wazi muda wote wa operation. Operation ni ndefu, zinachukua muda mrefu, karibu zaidi ya masaa 5. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa na uwezo mkubwa wa kupata maambukizo ya bakteria ambayo yataleta shida wakati wa uponaji wake. Lakini unapomfanyia operation kwa kutumia haya matundu madogo, manake hata hiyo exposure yake ya muda mrefu kwenye kupata infection inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo inaondoa kabisa uwezekano wa mgonjwa kupata hiyo infection, kwa maana ya maambukizo ya bakteria kwenye eneo lako ulilofanyia operation. Kwa hiyo hizo ni moja ya faida kubwa kabisa. Lakini pia labda bila kusahau hata muda wa operation. Ukipata madaktari ambao sasa hivi hospitali yetu ya Mloganzila wanao, tunafanya hiyo operation kwa muda mfupi kabisa. Mathalan, ukifanya hiyo operation kwa namna ya kufungua tumbo inaweza ikaenda hata masaa 3 4, lakini sisi operation yetu hii ya matundu tuliweza kufanya kwa muda wa masaa 2 tu. Lakini pia hata ule upotevu wa damu ukilinganisha unapofanya operation kwa kutumia mikono na muda ule wa operation unapokuwa mrefu, wagonjwa wanapoteza damu nyingi wakati wa operation. Lakini mgonjwa wetu huyu wagonjwa wetu hawa ambao tunawafanyia kwa kutumia matundu, unakuta hata ule upotezaji wake wa damu sio mkubwa, kutokana na kwamba unafanya operation kwa kutumia vifaa ambavyo ni vifaa vidogo vidogo. Kwa hiyo uwezekano wa kusababisha mgonjwa kupoteza damu na labda hata kuongezewa damu pia unakuwa ni mdogo.